Bana, karibuni sana ndani ya studio. Tuko na Bill Nass, tuko na Nyauloso, tuko na Nuh Mziwanda pamoja na Petit Mani wa Kuwache, tuko nao pia humu ndani. Kwa hiyo msikilizaji ambaye unatusikiliza sasa hivi, kumbuka kwamba interview nzima ambayo unaisikiliza sasa hivi utaipata kupitia Dodoma TV. Ukiingia YouTube search Dodoma Online Television utaona kila kitu ambacho kinaendelea kupitia studio zetu za 98.4 Dodoma FM Radio. Mimi rudi kwako Bill Nass. Tumeona kwamba Chafupozi imekuja, umetoa ukiwa huko nje ya management ambayo ilikuwa zamani ya TAD. Vipi sasa hivi wewe na kaka mkubwa TAD mkoje mara baada ya kutoka Lada?
Tuko poa. Kabla sijaja huku Dodoma juzi nilikuwa naye mzee Mnyama, yani kila kitu tunawasiliana sometimes kama hivyo, niko Dodoma, vipi Dodoma pashanga, yani hivyo. Ni mtu wangu, familia haiwezi tu ikapotea dakika mbili au tatu, tuko real nini hivyo. Yani ni kitu ambacho kwa sababu yeye mwenyewe anaelewa kwamba watu tunatakiwa ku move on na vitu vingine, umeona? Yeah.
Tumeona wakati huko chini ya mtu mzima Kigogo ulikuwa mko karibu sana, yani mlikuwa mko karibu, yani kila sehemu mkienda utakuta Bill Nass amkosi TAD, TD, huwezi kumkosa Bill Nass pembeni. Hebu tueleze sasa hivi, je, ukaribu ambao ule mlikuwa nao mwanzoni utaendelea tena au ndio utakuwa mahusiano ya kazi tu, itakapotokea kazi mtaendelea kufanya kazi au itakuwaje?
Ukaribu wa kishikaji unakuwa uko pale pale, lakini sasa unakuta kama kutakuwa na majukumu mengine ya sehemu nyingine, yani ni tofauti sababu tulipokuwa tunafanya kazi Rada ni kwamba unafanya kazi hapo hapo, unafanya kazi na hiyo hiyo, yani ratiba zangu na yeye anakuwa anazijua kama bwana Bill Nass wiki ijayo ana show nini, kwa hiyo tunakuwa tuna muda mwingi. Lakini sasa hivi unaweza kuta mimi nina show sehemu nyingine muda mwingine na watu wengine wamechukua booking nyingine, kwa hiyo haiwezi kuwa sana kama zamani, ila ushikaji upo.
Na kazi itaendelea kufanyika wawili kama mmoja.
Yeah, probably lazima kazi mimi na mzee Mnyama tuweze kufanya.
Kumbuka hayuko peke yake, yuko na Nuh Mziwanda, yuko na Nyauloso aka Bonge la Nyau, miongoni mwa watu ambao pia alimake headline wiki iliyopita kutokana na kutaka kuwekwa ndani kutokana na ile picha mtoto wa kike alikuwa mzuri mzuri kule nyuma na nini, akapigiwa simu, kumbe ile bana alikuwa ni mke wa mtu. Ilikuwaje mpaka ukaamua kumchukua mke wa mtu alafu ukamweka kwenye post zako bana Nyauloso?
Kwanza sikufanya mimi hicho kitu, unajua. Cover yangu ya picha alitengeneza director Alfani. Kwa hiyo mimi nilifanya photoshoot ya picha zangu sehemu nyingine na kumpa yeye hiyo kazi ya kutengeneza. Sasa yeye mwenyewe kaamua aongeze njonjo. Si unajua madirector hata kwenye video anaamua kututia rangi.
Yeah, pake pake kidogo mng'ae.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kaamua kuongeza njonjo, akamchukua yule mwanamke kamuedit pale na nini. Sasa mwisho wa siku yeye alikuja kuniambia alisearch, aliingia Google akasearch. Lakini sasa yule dada alikuwa model zamani, sasa hivi ashakuwa mke wa mtu.
Kwa hapakuwa na makubaliano yoyote kati ya Msafiri na yule dada.
Hakuja kuwa na makubaliano yoyote, na ndio maana ilivyopanda tu ile mimi nikaanza kupokea simu za yule dada, naomba picha yangu iondolewe hivi na hivi, mjanitaarifu, nishaacha umodo. Nikasema mimi sijui chochote, mimi najua labda wamekuweka wanajuana naye. Ndio akanifahamisha nilikuwa modo hivi na hivi, lakini nishaacha na sijaongea na mtu yoyote kuhusu hiyo picha.
Okay.
Kwa hiyo baadaye mimi nikasita kwanza, nikaona labda ananichekecha, unajua. Kukaa kando nikaanza kupigiwa simu na wanasheria kwamba tutakuletea summons sijui mpaka saa 12 utalipa sijui milioni 40, wewe uzalau uzalau, unajua zile vitisho vingi.
Yeah.
Nikaona isiwe tabu, nikawapigia, nikatengeneza cover mpya, nikawapigia simu ambao walo post tayari, wakaondoa kama Kiba nani, watu wote kibao.
Ya kitu. Ilikuwaje ni mpaka ikaja jike shupa shupa hii hapa, alafu inasemekana kwamba ni story ambayo kama imekukuta hivi ndani yake ya hii hapa ngoma jike shupa.
Alafu wakaposti ambayo hiyo.
Yaani kama kuna ukweli ambao wewe umeuimba lakini ambao umepitia kwako. Ni kweli?
Mi nafanya mziki kwa ajili ya jamii.
Okay.
Sifanyi mziki kwa ajili ya maisha nayopitia. Japo wanasema kile kitu unachokiimba kutoka moyoni kinakuwa na feeling zaidi. Lakini mi sijafikiria maisha ambayo nimetoka, sababu maisha ambayo nimetoka nishatoka. Unaona, nishatoka huko, naishi maisha yangu sasa hivi, nashukuru Mungu. Kwa hiyo siangalii kule ambapo nimetoka.
No.
Naangalia jamii inataka nini. Unajua siku hizi watu wanatendwa sana kwenye mapenzi. Hata mwenyewe ushawahi kutendwa, hata kama sasa hivi una mpenzi wako mnapendana.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo ni ups and down ambazo zinatokea kwenye mapenzi. Kwa hiyo ndio maana kumekuwa kuna urahisi pia wa watu kuuelewa huu wimbo. Umeona, alafu vile mimi nimeimba kwa hisia sana katika wimbo. Kwa hiyo yeah, sure.
Kuja kuperform Dodoma. Watu wategemee nini kutoka kwako kama Nuh Mziwanda?
Kwa kuwa huyu ni Nuh mpya ambaye yupo na management mpya kabisa, maana wategemee vitu vikubwa sababu nao mazoezi sana, unajua vitu vingi. Kwa hiyo sitaki kuongea sana kuwa mimi nitafanya nini. Maana watu tu waje kuona, sababu ukiongea sana utaonekana mbona anajisifia sana huyu.
Okay.
Kwa hiyo end of the day watu waje club Maisha pale, tupo mtu tatu leo. Yaani kwa shilingi 10,000 ni hela ndogo sana, sababu iliwezekana Bonge la Nyau aje kufanya show yake kimpango wake, huyu aje kufanya show yake kimpango wake na tukatengeneza hela, lakini tumejoin wote kwa pamoja kwa tunajua kutoka kuna uzito wa zaidi na zaidi. Kwa hiyo watu waje tu kuangalia kitu gani. Mana mapenzi yamenikoroga kinoma, anichanja chale mwili mzima, nisimkumbuke hata jina, Yule hasidi gaidi wa moyo wangu.